Mwana HAS-BILLION, moja kati ya habari njema nzuri ambazo tumeweza kuzipokea this time around, yani unavyotusikiliza ni ALIKIBA kuweza kutimiza idadi ya watazamaji wapatao milioni 2 ndani ya siku 2. Of course, nadhani moja kati ya target ya kila msanii ni kuhakikisha kwamba anatimiza malengo, na moja kati ya malengo ambayo msanii anakuwa nayo ni kuweza kufikia idadi kubwa ya watu ambao ni watazamaji, lakini pia idadi kubwa ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia na kushabikia kazi ambazo amekuwa akizifanya. Sasa kwa upande wa ALIKIBA, juzi aliweza kuachia wimbo wake wa SALUTE ya SALUTE, SALUTE, na mara baada ya kuweza kuachia ule wimbo, moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anavitegemea ni kuona wimbo ukienda kwenye anga za mbele, yani ukienda anga za mbali nje ya mipaka ya nchi ambapo yeye anatoka. Of course anatokea nchini Tanzania, na watu ambao wanapatikana nchini Kenya, Rwanda, Burundi, Sudani, Malawi, Zambia, Zimbabwe, Congo, lakini pia wale ambao wanapatikana Ghana na nchi zingine zote barani Afrika, yani hapa hapo ambapo unapatikana wewe mwana HAS-BILLION. Lengo la ALIKIBA ni kuhakikisha kwamba nyie wote mnaweza kufikiwa na huu wimbo. Kwa hiyo anapofanikisha kufikia watu wengi zaidi, inakuwa ni sehemu mojawapo pia ya target ambazo anakuwa nazo. Nadhani moja kati ya target ambazo alikuwa nazo ni kufikia watu wengi, na kufikia watu milioni 2 sio mchezo. The target is there.
Hivi milioni 2 ndani ya siku 2 au ni moja?
Yeah, ndani ya siku mbili, ndani ya siku mbili, 2 days.
Nadhani, oh my God. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana sijaona zile posti za views kuibiwa au kupungua.
Yeah, of course ni kitu ambacho kimemfurahisha pia. Unajua, kumbuka ALIKIBA wakati ametoa SALUTE tayari alikuwa ameachia wimbo mwingine na ulikuwa ni wimbo ambao ni hit song and up to this time bado ni hit song, yeah.
Ndio. Mhm. Ndombolo. Oh yeah.
Nakumbuka uliweza kushika nafasi ya kwanza kwenye top list ile ya 200 lakh, 200 ni 200,000 ya nyimbo, no, 200, 200 nyimbo 200 zinazofanya vizuri kwenye platform ya iTunes, na akawa ameshika nafasi ya kwanza.
Mm. Mhm.
Ilikuwa ni hatari, na ndani ya huo muda mfupi kabla ya kuisha ama kabla ya moto kukata, akaja kuachia tena wimbo mwingine.
Na nusu. Ndio.
Unaweza kuona kwamba kama ingekuwa ni uzazi tungesema hajatumia uzazi wa mpango. Kwa hiyo mtoto huyu ambaye amekuja mwishoni, Saruti, ilitegemea aweze kukosa baadhi ya mambo especially afya na vitu vingine, lakini cha kushangaza mtoto huyu amekuwa na afya bora kama mtoto wa kwanza pia.
Lakini
So ALIKIBA anaweza kusema kwamba ameachieve moja kati ya malengo ambayo alikuwa anahitaji.
alikuwa anayehitaji, of course I can see. And kitu kingine pia Bili, ujue mimi nilikuwa nadhani ni milioni 1.
Ndiyo, ndiyo,
Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu ujue tangu nimeiangalia, lakini nimekuja kuangalia sasa hivi nahisi nimeangalia kwa mawenge.
ndiyo.
Unaona eh? Kwa hiyo nilivyosikia milioni 2 pia nimefurahi.
Aulihisi ni milioni 1?
Oh, yes, nikajua ni milioni 1.
No, mimi by the way, wewe ndio ambaye umenionyesha kwamba ameposti Instagram akiwa anashukuru ya kwamba amefanikiwa kuweza kutimiza idadi ya watazamaji wapatao milioni 2.
Mm. Ndio. Mhm. Na kuna kitu nimekipenda.
Yeah. Okay, ni yeah, kutimiza idadi ya watazamaji milioni 2, na ameweza kutimiza hiyo idadi.
Endelea.
Ukiangalia alikuwa ana tayari wimbo ambao ulikuwa una hit, na of course ukiangalia alikuwa ameshatutangazia kwamba it is back to back, yeah, mpaka anakuja kufikia albamu yake.
Ndio. Back to back, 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 back. Yes. Ndio.
Unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa amekiongea.
Oh yeah.
So tunaweza pia tukategemea video end time.
Yeah, okay. Nimekwambia au nimewambia kuna kitu nimependa, ni kitu kimoja.
Ndio.
Ujue Bili, linapotokea jambo baya ukalitangaza, basi linapotokea zuri pia inabidi ushukuru, si ndio eh?
Ndio. Uliweke mbele ya sure.
Uliweke mbele. Kwa hiyo yeah, nimependa ALIKIBA alivyokuja kushukuru like nimetimiza milioni 2, kuwashukuru fans wake, kushukuru wote wanaoangalia, wote wanaomsapoti, unaona eh?
Waambie watu pia like yeah, this time.
Kuliko kama angekaa kimya wakati pengine labda inavyochukuaga siku 3 4 hajatimiza hata milioni 1, huwa ana complain like hivyo.
Ndio. Waga nasema ALIKIBA ni mtu ambaye sometimes inabidi tumuite gifted person, yani bila kufikiria like issue za utimu, issue za mambo mengine, is like a gifted person tayari.
Mhm. Wewe una utimu?
Naam, Mimi of course kwa upande wangu mimi kama binadamu sina utimu, lakini nina vitu ambavyo navipenda kwa wanamuziki.
Wewe unao?
Kwa mfano nikija kusimama kwa upande wa ALIKIBA, napenda the way anaimba. Ni mtu ambaye amejaliwa kwenye uimbaji, umeelewa?
Basi tukae hapo hapo. Tukae hapo hapo.
Sasa tunapokuja kwenye issue ya ALIKIBA, achana na mimi kwa sababu mimi ukinipeleka kwa wasanii wengine nitakuwa nakwambia kwamba napenda hiki kwa Harmonize, napenda hiki kwa Marioo, yes, napenda hiki kwa Diamond Platnumz, napenda hiki pia kwa Jux na wasanii wengine Nandy, Zuchu, Anjella, kila mmoja na kitu ambacho ninakuwa nakipenda.
Aha. Oh yeah. Napenda kile, yes, napenda hiki kwa Marioo. Oh my God. Napenda hiki kwa Baraka. Of course. Oh yeah. Maua Sama.
Sasa ukija kwa upande wa Diamond Platnumz na kitu nachokipenda, ukija kwa ALIKIBA nina kitu ambacho nakipenda.
Aha. Oh yeah.
Sasa as we speaking about mimi, tuachane na mimi, tuzungumzie tu uhalisia kwamba ALIKIBA kuja kuwashukuru watu, amekuja kushukuru watu kama mimi ambao pia wana mapenzi kwake kwenye jambo fulani, umeelewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo kusema kwamba asanteni kunitimizia milioni 2 ya total number of views inaonyesha kabisa anathamini within 2 days, anathamini wale ambao wameweza kuangalia.
Within 2 days. Oh yeah.
Unajua kuna baadhi ya watu ambao wana mapenzi wanaangalia wimbo hata zaidi ya mara moja.
Oh yeah.
Yaani anatazama mara ya kwanza, anatazama mara ya pili,
Lakini pia anaweza akakaa dakika 10 au baada ya muda akajisikia tena, why nisisikilize nyimbo fulani?
akairudia tena.
Yeah.
So ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba it is a good love. Lakini pia wimbo kwako umeutazama vizuri, umeusikiliza, I mean, kwa sababu tumetazama ni mfumo tu wa ni spectrum za audio.
Shout out to King Kiba. Aha. Oh yeah. Dance.
Yeah.
Aha.
Kitu gani ambacho umeipenda zaidi?
Au nimependa vyote, nimependa wote. Yaani nimependa namna vyote walivyo, yani wote yes, walivyoimba vizuri.
Wasanii wote.
Kwa hiyo nimependa hivyo. Nimependa melody, nimependa mashairi, nimependa beat hivyo.
Mimi mwana HAS_BILLION ningependa kumuuliza ni kitu gani ambacho yeye amekipenda zaidi kwenye ule wimbo, lakini moja kati ya vitu ambavyo nimeviona vilikuwa ni vizuri zaidi, mimi nimependa cover ya wimbo.
Oh.
Yaani nikiangalia ALIKIBA, unajua tumezoea kwamba kaka zetu, brothers zetu, tunasemaga kwa kizungu, dada zetu, baba zetu, wanapokuwa wamevalia magwanda kama yale, kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba ni magwanda ya watu ambao wako very serious, hawacheki na watu, hawaongei vizuri na watu, kitu kama hicho. Na ukiangalia pia kazi ambayo wanaifanya ni kazi ambayo kidogo kiukweli kabisa inakuwaga inahitaji passion sana, passion sana kuhakikisha usalama wa mtu umezingatiwa, basi ujue unajitoa.
Ndio.
Mwenzako analala, lakini wewe unahangaika kuhakikisha kwamba unafanya vizuri. Lakini kwenye ile picha ya ALIKIBA amevaa vazi moja hivi matata, lakini bado ana smile na watu.
Oh yeah.
So nika nimependa ile cover. Sijajua video itakaa vipi. Tunategemea pia video itakuja kuwa kali sana sana. We expect that.
Movie. Mwenyewe kasema ndo movie inaanza au nini?
Yeah, amesema kwamba movie inakuja anytime T.
Movie.
Yeah, movie is coming soon.
Yeah.
Kazi yetu sisi ni kukuweka karibia na kila update ambayo tulikuwa tumeipokea. Najua pia kazi yako mwana HAS_BILLION ni kufuatilia kila ambacho tumekisogeza, lakini pia
Lakini oh yeah, kwa kuhakikisha tu wamesubscribe channel hii ya HBTV kwa kubonyeza maandishi hayo mekundu hapo chini, lakini yani isitoshe tu kwamba kusubscribe, kubonyeza pia ile notification kikengele kile kwa ajili ya habari zaidi. Tunawapenda sana, hapo baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike na